Sexual and gender-based violence refers to any act that is perpetrated against a person's will and is based on gender norms and unequal power relationships. It includes, such to mention a few, physical, emotional, or psychological and sexual violence, and denial of resources or access to services. SGBV inflicts harm on women, girls, men, and boys, and is a severe violation of several human rights. It is a violation of human rights and human advancement, and perhaps the most widespread and socially tolerated of human rights violations, cutting across borders, race, class, ethnicity, and religion. Sexual violence is any sexual act or attempt to obtain a sexual act by violence or coercion, act to traffic a person or act directed against a person's sexuality, regardless of the relationship to the victim. In Kenya, both girls and boys experience unacceptably high rates of sexual and physical abuse. However, girls face particularly high risks of sexual violence, often with devastating consequences. Globally, an estimated 736 million women, almost 1 in 3, have been subjected to intimate partner violence, non-partner sexual violence, or both, at least once in their life. Despite the seriousness, sexual violence remains highly stigmatized in all settings, with high levels of non-disclosure and is widely underreported. This leads to underestimation of the true scale of the problem.
Kwa nini unalia? Na umechukua muda mwingi sana dukani.
Ni ule anko wa duka. Amenifanyia tabia mbaya. Uliponituma aliniambia niingie ndani kwenye duka, anipatie zawadi ya kukuwa mtoto mzuri. Kisha nilipoingia akafunga mlango na kunibaka. Isitoshe, ameniambia nikiambia mtu yoyote kuhusu alionitendea ataniua na sitaki kuona wazazi wangu tena.
Ati nini? Jamani, nitaanzia wapi mimi? Nitafanya nini? Nimpigie nani? Hello? Mary, naomba kuonana na wewe haraka iwezekanavyo. Uko ofisini kwenu? Naja sasa hivi.
Poleni sana Mama Liz kwa yaliyowapata. Liz, usijali, utakuwa sawa. Itabidi tumpeleke hospitali kwa matibabu ya dharura kabla masaa 72 kuisha. Anahitaji kupewa kinga ya magonjwa ya zinaa, ukimwi na pia kuzuia kupata mimba. Natumai hukumuosha wala hukumbadilisha nguo, na pia anahitaji kupata ushauri maana mtu anapodhulumiwa hupatwa na stress. Pia kuna form inayoitwa Post Rape Care, form ambayo muuguzi atajaza na kutia sahihi. Form hiyo ina maelezo kuhusu tukio hilo kulingana na uchambuzi wa muuguzi. Twendeni.
Asante sana Mary kwa usaidizi wako. Baada ya hapo, tufanye nini sasa?
Ni vizuri kwenda kuripoti tukio hilo katika kituo cha polisi. Polisi atakuuliza maswali kuhusu tukio na kunakili katika kitabu kiitwacho OB na kukupa nambari ya kesi hiyo itwayo OB number. Kisha utaandika statement na kutia sahihi na mshukiwa atakamatwa. Ungependelea kwenda kuripoti?
Ndiyo.
Itabidi nipige ripoti ili mtoto wangu apate haki.
Immediately after a sexual assault, go to a safe place: home, a friend's home, a police station, or a hospital. Move away from the area of assault. Get medical care as soon as possible within 72 hours of assault. Report the matter to the police as soon as possible. Preserve all physical evidence and never tamper with it. Give as much information as you can remember about the circumstances of the assault to relevant authorities, such as the police officer or medical officer. You can also report incidents or seek assistance through hotline numbers, police hotlines 999 or 911 or 112, GBV hotline 1195, Child Helpline 116. Always remember, it's not your fault. No one asks to be abused, assaulted, or raped. No survivor should ever be blamed for not preventing their own abuse. The blame lies with the perpetrator.